Speak to me. Speak to me. I'm listening.
Ezekieli 11 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia parango palikuwa na watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio wale watu watungao uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe maovu tunayoyaona yanatokea kwenye maisha ya watu, kumbe maovu tunayoona yanatokea kwenye maisha yetu, kuna watu wanaotunga hayo maovu.
Amen.
Asika naongea na mtu hapa.
Amen.
Kumbe mabaya tunaona yanatokea kwenye maisha yetu, kuna watu wanatunga hayo mabaya.
Amina. Amen.
Magonjwa tunayoona yanatokea kwenye maisha ya watu, kuna watu wanatunga hayo mabaya. Kuna watu wanatunga hayo magonjwa. Kuna watu wanatunga hivyo vitu vibaya.
Amina.
Kuna watu wanatunga hizo ajali.
Amina.
Leo ninatamka kwa jina la Yesu, kila aliyesimama kutunga mabaya kwenye malango yako ataanguka kwa jina la Yesu aliye hai. Iwapo amina yako itakuwa kubwa, ataanguka katika jina la Yesu. Anasema, na katikati yao nalimwona Yaazania mwana wa Azuri, Pelatia mwana wa Benaya, nao ni watu wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa ushauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii.
Amen.
Kuna mtu yawezekana hajalipata vizuri hili neno, nataka nikuongeleshe ishu ya malango.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki.
Amina.
Kama Bible ni ya kwako, pigia neno mstari, lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoonekana upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia parango walikuwepo watu 25. Mahali pa kuingilia parango walikuwa wamesimama watu 25. Hao watu walikuwa wamesimama kwenye ile lango, kazi yao ni nini? Ni kutunga uovu. Kwa tunaona maovu yote yaliyokuwa yanatokea kwenye ule mji ni wale watu 25 waliokuwa wanasimama kwenye ule mji.
Amina.
Hayo mabaya yanayotokea kwenye familia yako hayatokei kwa bahati mbaya. Amina yako ni kama imelala, sio kama niko na watu. Hayo maovu yanayotokea kwenye maisha yako hayajatokea kwa bahati mbaya.
Amina.
Mabaya yanayotokea kwenye maisha yako hayajatokea kwa bahati mbaya.
Amen.
Kuna watu waliosimama kwenye malango ya familia yako. Kuna watu waliosimama kwenye malango ya mji wako.
Amen.
Wanatunga maovu kila itwapo leo.
Amina.
Wanatunga mabaya kila itwapo leo. Ndio maana unajaribu kupambana ili upate mema, lakini mema yanakataa. Ni kama upande huu, ngoja niongee na upande huu. Unajitahidi kutunga mema, unajitahidi kupambana upate mema, lakini mema yapatikani kwa sababu ya watu waliosimama kwenye malango yako.
Amina.
Uliza mtu mmoja, nani amesimama kwenye malango yako?
Nani amesimama kwenye malango yako?
Nisikilize kwa makini.
Amina.
Amepelekwa mpaka kwenye lango la mji, akawaona watu 25 wamesimama kwenye lango la mji.
Oh yes.
Alafu Mungu anamwambia watu hawa ndio wanaotunga uovu kwenye mji.
Amina.
Manaka anamwambia nini? Uovu wote unauona unaendelea kwenye huu mji, wanaotunga haya maovu yote unayoona, hizi ajali unazoziona, watu kuto kujenga, watu kuto kufanikiwa, mabaya unayoona kwenye huu mji, watungaji ni hawa watu. Kwa kumbe mambo yanayotokea ndani ya familia yako, kuna watu wanaotunga hivyo vitu.
Amina.
Mambo yanayotokea kwenye biashara zako, kuna watu wanaotunga hivyo vitu.
Amen.
Mambo yanayotokea kwenye maisha yako ambayo hujayaomba, kuna watu wanaoyatunga.
Oh yes.
Na hao watu wanayatungia wapi? Kwenye malango yako.
Amina.
Kwa nini kwenye malango? Nimewambia malango ni sehemu ambapo vitu ingia na vitu hutoka.
Amina.
Speak to me. Speak to me.